Bwana asifiwe, ndugu mtazamaji na msikilizaji wetu wa kipindi chetu kizuri cha tafakari ya siku. Leo ni siku nyingine tena, ninakusalimu katika jina la Bwana unayekwenda nasi katika kipindi chetu hiki. Na karibu tena tuende pamoja katika tafakari ya leo. Tafakari yetu ya leo inatoka katika kitabu cha Zekaria sura ile ya 10 kuanzia ule mstari wa kwanza na kuendelea. Muombeni Bwana wa mvua wakati wa masika. Muombeni Bwana wa mvua wakati wa masika. Wakati wa jambo ukimwambia Bwana hutenda. Wakati wa jambo ukimwambia Bwana hutenda. Naam, Bwana afanyaye umeme, naye atawapa manyunyu ya mvua. Kila mtu atapewa nyasi kondeni. Manake anatushibisha kupitia mvua yake kwa majira. Hapa anazungumzia majira, kwamba anaposema kwamba muombeni Bwana wakati wa mvua, muombeni Bwana mvua wakati wa masika, anamaanisha kwamba majira, anazungumzia majira, kwamba ni majira ya nini sasa, ndipo na wewe umwambie Bwana. Sasa hii inatufundisha kwamba leo hii ama katika dunia tunayoishi leo, haya ni majira gani ya kumuomba Mungu nini? Lakini unakuta kuna watu ambao bado wako nje ya majira yake Bwana. Ni kama vile wakati wa kulala yeye ndio anachukua jembe anaenda kulima. Wakati wa mchana yeye ndio analala. Wakati wa kula chakula yani anafanya vitu ambavyo ni tofauti na majira. Ndicho anachozungumzia Bwana hapa. Sema yeye ni Bwana atengenezaye ama afanyie umeme, na atawapa manyunyu ya mvua. Kila mtu atapewa nyasi kondeni. Yaani kila mmoja atapewa sawasawa na majira yake Bwana yanavyosema, na kulingana na kuomba kwake, kuomba kwake kutakako kulingana na majira yake Bwana. Anasema mstari wa pili, kwa maana vinyago vimenena maneno ya ubatili, nao waaguzi wameona uongo, nao wameleta habari za ndoto za uongo, wafariji bure. Kwa sababu hiyo waenda zao kama kondoo wateswa. Waenda zao kama kondoo wateswa kwa sababu hapana mchungaji. Sasa kwa sababu ya kwenda nje ya majira, ama sababu ya kwenda nje ya majira ni kutokana na kusikiliza, ni kutokana na kusikiliza maneno ya ubatili kutoka kwa vinyago. Vinyago anamaanisha nini? Vinyago anamaanisha neno linalofananishwa na neno la Mungu lakini si neno la Mungu. Hicho ni kinyago. Mdoli uliobeba sura ya mtu lakini si mtu halisi. Sasa ndio hii anayozungumzia hapa, kwamba wameona uongo, wanatabiria watu uongo, wanasemea ama wanasema uongo. Yote hayo yanakuja kwenye wakati wa majira ya Bwana, kwamba unapomtabiria mtu kitu ambacho hakipo. Kipindi hichi kanisa kinatakiwa kufua mavazi yao. Ni kipindi cha utakaso. Kila mmoja aangalie utakaso, kila mmoja aangalie maisha yake, kila mmoja aishi kwenye kukagua. Wewe unaenda kumwambia mtu vitu tofauti, kwamba ninaona pesa zimejaa chumbani kwako, kama sio kumletea msukule nini? Nimeona pesa zimejaa chumbani kwako, nimeona hivi na hivi na hivi. Hayo yote Bwana atafanya, lakini anataka tujitakase kwanza, anataka tukae katika njia zake kwanza. Sasa kusema, kufundisha, kutabiri kinyume na majira ya Bwana ni utabiri wa vinyago ambavyo wanapewa midoli badala ya uhalisia wa mtu. Unapewa mdoli, unaenda kakae na huyu mdoli ndio mtoto wako, lakini unaona unampokea unasema ni mtoto, na kumbe si mtoto. Ni ubatili. Wamepokea maneno ya ubatili, wamepokea maneno ya ubatili, nao wameona kwa uongo, kwa sababu hasira ya Bwana inawaka, siku zinakaribia kuisha, yeye anakaribia kurudi, kanisa linaendelea kuharibika. Sisi tunawafariji watu, sisi ambaye ni watumishi tunawafariji watu. Huu sio wakati wa kumfariji mtu, huu ni wakati wa kupasua ukweli kwa mtu atengeneze maisha yake na Bwana. Maana hata hayo ambayo yanayonenwa kwao kama ubatili bado yako ndani ya utakaso, kwamba mtu huyu akikaa vyema na Bwana atavipata katika uhalisia wake Bwana. Sasa kondoo wanaenda zao Kama wateswa kwa sababu hapana mchungaji. Yuko wapi anayeweza kusimama na kuisema kweli ya Mungu, neno la Mungu ambayo limebeba kweli la majira yake Bwana? Huyo ndiyo mchungaji anayemzungumzia hapa Bwana, kwamba sababu hapana mchungaji. Hapana mchungaji kwa sababu hakuna anayelichunga kundi lake Kristo kwa majira yake Bwana, kwa wakati. Sasa ni wakati gani? Bali tunarudi katika kile kipindi cha Mafarisayo, wakati kipindi kimekuwa ni cha kugeuka sasa. Kristo Yesu amekuja kwa majira yale ya kuja kuleta ukombozi, Mafarisayo wanampiga vita, na ndicho kinachoendelea sasa. Anasema mstari wa 3, hasira yangu imewaka juu ya wachungaji, nami nitawaadhibu mbuzi waume. Hao wachungaji, hao watumishi wa Mungu, sio mimi nasema, Biblia ndio inasema. Hao wanaochunga kondoo, hao wanaolea watu, hao wanaobeba watu, tunaowaita washirika wangu, unaowaita waumini wa kanisa hili, unaowaita watoto wako, wanaokuita wewe baba yao. Bwana anasema hasira yangu imewaka, sio itawaka, imewaka juu ya wachungaji hao. Anasema nami nitawaadhibu mbuzi waume. Kwa nini wanaitwa mbuzi waume? Wanaitwa mbuzi waume kwa sababu Yesu Kristo alisema ya kwamba katika Mathayo ya kwamba siku ile atawatenga mbuzi na kondoo. Sasa mbuzi waume ni wale ambao ni mbuzi mee, wale ambao kazi yao, wale wana mbegu. Mbegu ya kuharibu imekaa ndani yao, ya kuharibu kanisa imekaa ndani yao, ndio maana wanayatoa yale ambayo ni kinyume na majira yake. Sasa Bwana anasema hasira yake imewaka juu yao, na atawaadhibu mbuzi waume, kwamba kama mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi Helena, na ninabeba mbegu isiyo ya Mungu ndani yangu, nimebeba mbegu ya shetani ya kuibia watu pesa, ya kudanganyia watu na utabiri wa uongo, ya kuwaeleza watu kwamba kuna amani wakati uharibifu unawajia, ya kuwaeleza watu kwamba waweze kupokea tu zile baraka lakini mbinguni hawaendi, ya kutokujali ile maana halisi ya wokovu. Unachojali ni kutabiria watu tu habari za kwamba nimeona pesa inakuja, nimeona unapata kazi, nimeona unapata mume mzuri, nimeona hiki na kile. Mbona hauwatabirii watu kwamba nakuona unaenda kuzimu? Mbona huwatabirii kuambia na kuona we ni mwenye dhambi unashuka kuzimu, tubu sasa? Mbona tabiri hizo hazipo? Bwana ndo anasema hasira yake imewaka juu ya hao wanaotabiri uongo, hao ambao ni vinyago, wanaotoa, wanaagua, wauguzi ambao wameona kwa uongo. Ni waaguzi, wanajifanya tabibu, wanajifanya madaktari, wanajifanya kuondoa shida za watu, lakini wameona kwa uongo, kwa sababu hayo sio anayoyataka Bwana. Sasa yale ambayo watu hao wameyakosa Bwana yako kwake Bwana, ambapo wewe ama mimi natakiwa kuwarejesha hawa watu kwake Bwana ili wakayapate. Sasa ninapowapeleka mbali naye, ndio Bwana anasema kwamba ni wauguzi ambao tunaona kwa uongo. Tena sisi ni kama vinyago tunaonena maneno ya ubatili. Ubatili ndio umejaa kwenye vinywa vyetu usiokuwa na kweli, tukiwafariji watu bure kwa kuwapa habari za ndoto za uongo ambayo hakuna ukweli ndani yake. Hawa anasema nami nitawaadhibu mbuzi waume, kwamba mbegu ya uovu inayokaa ndani ya watumishi wa namna hiyo, ndani yetu sisi watu wana wa Mungu ambayo tunadanganya watu, Bwana ana hasira na sisi kwa sababu ya kukubali kubeba mbegu hiyo na kukubali kuitumika na adui kusambaza mbegu hiyo, kwa sababu mimi ni mbuzi mume. Mbuzi mume ndio huachilia mbegu kwa mbuzi mke, mbuzi jike. Kwa hiyo mimi ni mbuzi me, mimi mchungaji nayetangaza habari ambazo si za kweli, zisizo za majira yake Bwana, ni mbuzi me ambaye ndio Bwana anasema ana hasira nao. Lakini anasema kama kwa maana Bwana wa majeshi ameliangalia kundi lake, yaani nyumba ya Yuda, naye atawafanya kuwa kama farasi wake mzuri vitani. Sikiliza nikueleze, Bwana ameangalia kundi lake, Bwana ameangalia watoto wake, Bwana ameangalia wana wake, Bwana ameangalia wale aliyowafia, Bwana ameangalia wale ambaye alimwaga damu yake kwa ajili yao. Anaona damu yake ilimwagika chini bure, imeshindwa kuwatakasa watu kwa sababu ya uongo ambao umekaa ndani ya watu, kutokana na yale Walioyasikia na kuyapokea yasiyotokana na ama yasiyobeba majira na wakati wa Bwana. Unafikiri Mafarisayo wangekubaliana na Yesu? Wasingekuwa wameshindana na kupishana naye. Vita yote ambayo imetokea tangu kwa Yesu mpaka mitume wameingia kwenye shida ni kwa sababu wale Mafarisayo walibeba mbegu ya adui ndani yao, wakatumika na adui kusema kile ambacho sio cha majira yake. Majira ya hayo waliokuwa wanayasema yalikuwa yamepitwa na wakati, yalikuwa sio majira yake. Kipindi kile ambacho Mungu aliweka majira hayo kiliisha. Sasa ni kipindi ambacho moyo wa Baba unawageukia watoto, ambapo sasa Bwana amewarejelea watoto wake tena kwa njia ya Kristo Yesu ili aweze kuwakomboa. Ndio anasema analiangalia kundi lake, yaani nyumba ya Yuda, naye atawafanya kuwa kama farasi wake mzuri vitani. Ni kipindi cha ukombozi wa kanisa, kurejeshwa katika nafasi yake. Anasema kwake yeye litatoka lile jiwe la pembeni, kwake yeye utatoka msumari, kwake yeye utatoka upinde wa vita, kwake yeye utatoka kila mtawala pamoja. Nao watakuwa kama mashujaa wakanyagao adui zao katika matope na ya njia vitani. Nao watapiga vita kwa sababu Bwana yu pamoja nao, na hao wapandao farasi watafadhaishwa. Anasema nitatia nguvu nyumba ya Yuda, nami nitaiokoa nyumba ya Yusufu, nami nitawarudisha, kwa maana nawaonea rehema, nao watakuwa kana kwamba sikuwatupa, kwa maana mimi ni Bwana Mungu wao, nami nitawasikia. Haleluya. Bwana sasa anaachilia nguvu mpya inayokwenda kubeba kanisa lake ambalo limetawanywa kwa miaka mingi, wakawa ama tukawa kama kondoo tuliokosa mchungaji. Tumekuwa tunazunguka jangwani, hakuna wa kutusaidia. Ndio maana kanisa limebaki linarandaranda, leo kwa huku, kesho kwa kule. Leo limeingia kwa nyumba za waganga wa kienyeji. Ndio maana wameingia mpaka kwenye madhabahu za shetani ambazo shetani alizozisimamisha kwa ajili ya kuleta upotovu. Yote hayo ni kwa sababu wale ambaye tulitakiwa kuwasimamisha, kuwatunza, kuwahifadhi, kuwaelekeza, kuwaweka katika misingi, hatukuwa na wakati wa majira ya Bwana, tukawapeleka katika majira yasiyo ya Bwana. Wakati tunawatangazia utajiri, wao wanaangamia. Wakati dunia leo inatumbukia kwenye shimo, wakati watu wanakufa kama kuku, watu wanakufa kama nzi, watu wanakufa kama sisimizi. Kwa sisimizi anakufaje? Sisimizi anakufa kila mtu anapotembea. Wako vifo vya sisimizi ni vingi mtu anapotembea. Unapotembea unakanyaga usiko kujua, kumbe umekanyaga sisimizi. Unapotembea unakanyaga usiko kujua, kumbe umekanyaga mdudu. Unakotembea unatembea usiko kujua, kumbe umeharibu makao ya mdudu fulani. Kwa hiyo kanisa ndivyo ambavyo limekuwa leo, linakufa, watu wanakufa, wanadamu wanakufa. Yuko wapi mtu atakayeweza kuyaona hayo ili aweze kusimama mahali palipobomoka? Lakini Bwana anasema ameliangalia kundi lake, yaani nyumba yake, yaani kanisa lake, yaani watakatifu wake aliyowafia pale Calvary. Anasema naye atawafanya kuwa kama farasi wake mzuri vitani. Anaenda kuinua hari mpya ndani ya kanisa, anaenda kuinua nguvu mpya ndani ya kanisa, anaenda kuinua hasira mpya ndani ya kanisa ambaye Kristo Yesu alikuwa nayo aliposema hata kaa chini hadi atakapoweka maadui zake chini, wote chini ya miguu yake. Hasira hiyo anaiweka ndani ya kanisa lake sasa. Maana kuwa hata kaa chini maanake nini? Kanisa lake halitasimama, halitakaa chini, litasimama na kuvipiga vita, kupiga vita ambayo ni ya Kristo Yesu. Maana sisi ndio tulioachwa na tuliobaki, kwamba tutapiga hiyo vita mpaka siku shetani ameachilia kanisa. Katika kupiga vita, tutapiga vita kunyang'anya mateka ya adui kutoka kwenye midomo yake. Tutamnyang'anya shetani nyama ambaye alishaiweka mdomoni. Tutamnyang'anya shetani nyama ambaye ilishatumbukia kwenye tumbo lake. Atawatapika tu. Atawatapika. Hili ni neno la Bwana ambalo limetoka katika kitabu cha Zekaria, ambalo leo mimi na wewe wacha likatutie nguvu. Usije ukachoka. Usije ukachoka wewe unayeitwa kwa jina la Bwana, wewe ambaye ni mtumishi wa Bwana unayenena kweli. Kuna wakati unaweza kuwa ulikata tamaa. Wewe uliyeanza kanisa ukaona kwamba kanisa halikuwi, nakwambia usikate tamaa. Bwana analo jeshi analo kwenda kulisimamisha. Wako watu wanaokwenda kuinuliwa sasa, ambaye Bwana anakwenda kuweka nguvu mpya ndani yao, na hasira yake inakwenda kukaa ndani ya watu hao, ambaye watu hao watapelekwa katika maeneo ambayo ndio hayo ya kwako wewe unayesema mbona Hawaji. Watapelekwa katika maeneo hayo ambayo wewe unasema mbona mimi nafundisha kweli na watu hawaji. Ninakueleza majira yamefika ya Bwana ambayo vile vinyago vinakwenda kufa, vile vinyago vinakwenda kuondolewa, ule ubatili wa maono ambayo yasiyo ya Mungu, yasiyotokana na majira ya Mungu. Bwana anakwenda kuweka maono ya majira ya kweli ndani ya fahamu za watu na ndani ya mioyo ya watu, ili watu waweze kusimama na kufanya kweli. Jitie nguvu kwa Bwana. Hili ni neno ambalo Bwana amesema na hakika litapita kwetu. Hakika litapita kwetu. Hakika litakuwa kwetu. Hakika litafanyika kwetu. Mungu akubariki. Nataka uwe mmoja kati ya hao. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, umetutia nguvu mpya asubuhi ya leo, nasi kwa nguvu hiyo tunainuka tena. Tunaomba rehema katika uharibifu tuliokaa kwayo, udhaifu tuliokaa kwayo, tunajiweka wakfu mikononi mwako. Tunaomba neema yako iwe pamoja nasi, ukatuamshe tena usingizini tulikolala. Tunapoamka sasa na hari mpya, nguvu mpya itokayo kwako, ukatufanye kuwa farasi wako wazuri vitani, na ukatutunze na kutuhifadhi na kutusimamisha. Maana wewe ni Bwana, ulisema hautatutupa, nasi Baba tuko mikononi mwako, tunaanguka chini yako Bwana, ukatufanye kuwa mashujaa kama wewe Bwana ulivyopaa mbinguni, ukatuinue sisi pia. Ulizaa shujaa wakati huo, nasi tukazaliwe katika ushujaa huo na kuzaa mashujaa. Kwa utukufu wako Baba, twajiweka wakfu mikononi mwako. Neema yako Bwana ikatoshe kwetu. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Mungu atubariki.